Hili jambo nalisema, lakini namaanisha kwa wilaya ya Momba pekee, wilaya yenu, kwa kipindi cha mwezi mmoja watoto 194 wamepewa mimba. Sio sifa nzuri hata kidogo, sio sifa ya kufurahisha hata kidogo, na sio jambo la kulichekea hata kidogo. Na tumeanza, nikupongeze sana RPC kwa namna mlivyoanza kuwasomba wale wahusika. Sombeni, msiache hata mmoja. Na kifungo chake wote mnajua, tukiwapeleka kwenye vyombo vya sheria, kifungo chake miaka 30 au kifungo cha maisha. Na ukiangalia vitendo vya namna hii vingi ni watu wanafanya hasa kwa mila potofu au uvivu wa kuwajibika. Wakina mama ni wengi kwenye takwimu za wilaya ya Momba, wakina mama ni wengi kuliko wakina baba. Kwa nini tunawakimbia wakina mama, tunaenda midomo mizito?
Watoto. Tunakimbilia kwa watoto.
Kwa nini mnakimbilia kwa watoto? Niwaambie, kwenye hilo hatutacheza nalo hata kidogo. Kwenye hilo tunamaanisha, tunamaanisha, tunamaanisha. Lakini niseme nyinyi watendaji, mtendaji wa kijiji, unajua kila mtoto kwenye kijiji chako. Mtoto akipata mimba kutochukuliwa hatua, maana yake nyinyi hamjatusaidia kutekeleza hilo. Sasa nitoe agizo, mkuu wa mkoa wa wilaya, lazima msimame na mjue mna wajibu kwenye hili.
Ndio mkuu. Sawa.
Mlifanye bila kumwonea aibu wala haya mtu yoyote.
Pokea mkuu.
Ukiona mtu ameoza binti akiwa chini ya umri anaostahili kuozwa, kamata baba mama wa kijana aliyeoa, kamata mama baba wa kijana aliyeolewa binti. Na mara nyingine kama wamefanya na sherehe na wale wote walioshiriki kula pale wanajua anayeolewa hastahili, nao chukua wote, nenda nao.
Tumetii maagizo mkuu.
Kwa sababu wewe unaenda pale unajua kabisa anayeolewa ni binti mdogo. Unaenda pale unakaa, unasubiria upakuliwe, unakaa kwenye sahani nzuri, unatafuna, unaagiza na soda, na wengine mnaagiza na zile chupa nyingine zenye rangi rangi, mnakunywa, unaondoka. Wewe hujasindikiza hiyo ndoa, hujashiriki huo uovu. Sasa vitu vya namna hiyo mnaruhusuje? Kwenye hilo hatuna masiara wala msalia mtume. Na mkuu wa wilaya, nataka nione hizo takwimu. Hao 194 waliopewa ujauzito, walioingiza hiyo mimba, tuwaone wakiingia kwenye vyombo vya sheria.
Tunaanza mara moja mkuu.
Nitakuwa nafuatilia baada ya siku 21, nataka takwimu za hao mliowakamata.
Tumekusikia.
Hatuwezi kulea na mambo ya namna hiyo. Hao watoto wa kike wanatakiwa wasome. Mkiacha mikoa mingine wanapeleka watoto wa kike shule, nyinyi mnawaacha waolewe na watiwe mimba mapema. Mnafurahia hivyo vitendo. Matokeo yake ni nini? Miaka 10 ijayo wanawake watakuwa wa viongozi na wanadhamana kwenye utendaji wa serikali na nafasi nyingine watakuwa wa mikoa mingine, wa kwenu wapo hapa wanalalamika tu matatizo. Uongo kweli? Sisi tumepewa jukumu la uongozi, hatujapewa jukumu la kuja kusindikiza watu wajinga na watu wanaokatishwa masomo na watu wanaoharibu mambo yao. Tunataka tushiriki kunyosha mambo yenu, na kwenye kushiriki ni lazima tuwe wakali, tusichekeane kwa sababu tunajenga kesho nzuri ya mabinti zenu. Tumeelewana kwenye hilo? Nawaambia tena, hatutakuwa na msali ya mtume, hatutacheka na hata mmoja, na tutafanya hiyo kazi kwa dhati ya mioyo yetu, kwa sababu tumepewa wajibu. Hatuwezi kuondoka kuwa sehemu ya viongozi. Kwenye orodha tumeandikwa pale, alikuwa mkuu wa mkoa mwaka huu mpaka huu. Umefanya nini cha tofauti na walichofanya wengine? Kama ulichokifanya kina tija, tuonyeshe tija. Tija yangu mimi, watoto wa kike wasome kama wa kiume.